Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Iran, ni Urusi, ni China. Unaambiwa ni muungano wa kijeshi kati ya Iran, Urusi na China. Ni shirika la habari la Pars Today, Pars Today News Agency linatuhabarisha kwamba waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, huyu anaitwa Brigadier General Muhammad Reza Ashtiani. Huyu mwamba jenerali amekutana na mawaziri wenzake wa ulinzi wa China na Urusi kujadili njia za kuimarisha zaidi uhusiano wa kijeshi kwa ajili ya kuimarisha usalama na udhabiti duniani. Napata kigugumizi. Huyu ni waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Huyu jamaa ni Brigadier General. Kakutana na wenzake wa China na Urusi. Usishangae kwamba hao wa China na Warusi pia ni majenerali. Yaani ni mkutano kati ya generali, generali na generali. Na si majenerali wa kawaida hawa. Ni majenerali kutoka Urusi, ni majenerali kutoka China, ni majenerali kutoka Irani wamekutana. Hawajifikiri peke yao hawa. Ajenda yao ni moja tu, ni kuimarisha usalama duniani. Ndo lengo lao. Si maneno yangu, si yatunga mimi, ni habari toka nchini Irani, ni habari kutoka nchini Urusi penyewe. Sijaitembelea China. Hawa jamaa habari zao zinatia kizungumkuti. Tuendelee na habari. Ni Jenerali Ashtiani kutoka Iran. Jenerali Ashtiani kutoka Iran amefanya mazungumzo hayo. Amefanya mazungumzo na majenerali wa Urusi na China kando ya mkutano wa 21 wa mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO uliofanyika Ijumaa huko Astana, Kazakhstan. Umeelewa lakini yani hapa mimi nahisi kizungumkuti. Umeongelewa ushirikiano wa Shanghai. Ni ushirikiano wa Shanghai ambao tumeshatoa taarifa zake hapa. Juzi juzi tuliongelea Shanghai, tukaongelea BRICS. Sasa huu ushirikiano wa Shanghai, hebu kwanza tukumbushane kidogo kabla ya kuendelea na habari, tuende sambamba. Huu ushirikiano wa Shanghai ulianzishwa mwaka 2001. Ulianzisha kwa ushirikiano wa China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Urusi, Tajikistan na Uzbekistan. Ulianzishwa kwa lengo la kufanya nchi hizo ziwe na jumuiya yao. Jumuiya hiyo mpaka sasa hivi ina wanachama 12. Kuna Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, naomba nieleweke. Kuna Afghanistan, naomba nieleweke. Kuna nchi nyingi zinazotengeneza muungano huo. Nchi hizo hebu tuzorodheshe. Moja inaitwa China, mbili inaitwa India, tatu inaitwa Irani. Unanielewa lakini? Nne inaitwa Kazakhstan, tano inaitwa Kyrgyzstan, nyingine inaitwa Pakistan. Hatujaisahau Urusi, hatujaisahau Tajikistan, hatujaisahau Uzbekistan. Hapo naomba twende sambamba. Unaongelea China ambayo nguvu zake za kijeshi duniani inashika namba 3. Unaiongelea India ambayo kwa nguvu za kijeshi duniani inashika namba 4. Unaiongelea Irani ambayo kwa nguvu za kijeshi duniani inashika namba 14. Hatujaongelea Pakistan, uwezo wake unafahamika. Hatujaongelea Urusi. Sidhani kama nahitaji kuelezea jambo hilo. Urusi ni namba 1 duniani. Siwezi kusema namba 2 kwa sababu nina uhakika Urusi anamzidi Marekani. Sasa hawa ndo wanakutana, wanajadili namna ya kuimarisha usalama duniani. Wana muungano wao wa Shanghai. Ngoja nikwambie, Juzi juzi tuliongelea jambo hapa. Jambo hilo lilikuwa linahusu eneo moja. Eneo hilo lilikuwa linaitwa Eurasian. Eurasian. Europe na Asia. Eneo moja la Ulaya na Asia. Wanatafuta namna ya kutengeneza jumuiya ya ulinzi, jumuiya ya kujihami katika eneo hilo. Na wanaotafuta kutengeneza kitu hicho sio wengine, ni hawa hawa Shanghai. Wanatengeneza muungano wa kijeshi. Ni hao hao wanaounda BRICS. Mataifa yaliyoko Shanghai ndo hayo hayo yanayotengeneza BRICS. Sasa ngoja nikwambie, ukae ukifikiria na ulijue hilo. Siku moja asubuhi utaamka, utasikia kwamba kuna muungano wa kijeshi wa kujihami wa Shanghai, muungano wa kujihami wa kijeshi wa BRICS. Hapo ndo utajua hujui, hapo ndo dunia itajua haijui, na hapo ndo wale wenzetu wale wanaitwa NATO wale ndo watajua kwamba kweli nao hawajui. Ni Shanghai, ni BRICS. Now tuendelee na General Ashtiani. General Ashtiani amefanya mazungumzo hayo kando ya mkutano wa 21 wa mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO uliofanyika Ijumaa huko Astana, Kazakhstan. Katika mazungumzo na mwenzake wa China, huyo waziri wa ulinzi wa China anaitwa General Dong Jun. Sijui naeleweka hapa. Yaani tunaongelea General Ashtiani kutoka Iran, na sasa kakutana na General Dong Jun kutoka China. Katika mkutano huo, Ashtiani alipongeza msimamo wa China kuhusu matukio yanayoendelea katika eneo, haswa kwa China kulaani mashambulizi ya anga ya kigaidi ya Israeli dhidi ya eneo la ubalozi mdogo wa Iran katika mji mkuu wa Syria, Damascus, mapema mwezi huu. Waziri wa ulinzi wa China kwa upande wake amelaani tena shambulizi la Israeli dhidi ya jengo la kidiplomasia la Iran nchini Syria ambalo alisema linakiuka sheria za kimataifa. Aidha amesema China inaunga mkono haki halali ya Iran kulipiza kisasi hujuma hiyo ya Israel. Dong Jun amemwalika mwenzake wa Iran kushiriki katika mkutano wa usalama mjini Beijing na kuhimiza kuimarishwa ushirikiano wa pande mbili katika nyanja za ulinzi na kijeshi. Wakati huo huo, katika mkutano huo, waziri wa ulinzi wa Urusi Jenerali Sergei Shoigu, my God, ni jenerali juu ya jenerali juu ya jenerali, wote ni majenerali wa Iran, jenerali wa Iran, jenerali wa Urusi, jenerali wa China. Wanatengeneza bomu duniani hawa. Katika mkutano na waziri wa ulinzi wa Urusi Jenerali Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Iran amesema Teherani na Moscow zinapaswa kupinga sera ya kuchukua maamuzi ya upande mmoja katika masuala ya kimataifa. Ameishukuru Urusi, jenerali wa Iran huyo, ameishukuru Urusi kwa kulaani mashambulizi haramu ya anga yaliyotekelezwa na Israeli dhidi ya majengo ya kidiplomasia ya Iran katika mji mkuu wa Syria, Damascus, na hatua ya Moscow ya kuunga mkono jibu halali la Iran dhidi ya Israel. Ashtiani, jenerali huyo wa Iran. Aidha amesema mashambulizi ya kigaidi huko Urusi pia yale nchini Iran. Haya mashambulizi ya kigaidi wanayoongelea ni yale yaliyofanyika mwaka huu nchini Urusi, Crocus City Hall, watu 150 waliuawa na lile kundi linajiita Islamic State. Nchini Iran, kwenye kumbukumbu za shahidi Qasim Suleiman, marehemu huyo aliyeuawa na Marekani kule nchini Iraq, Islamic State iliua zaidi ya Wairani 100.
Ndo kitu kinachoongelewa hapa, ndo mashambulizi ya kigaidi yanayoongelewa hapa, ndo mashambulizi ya kigaidi yaliyotokea nchini Iran na Urusi hivi karibuni. Wamesema kwamba mashambulizi hayo ni matokeo ya uungaji mkono wa nchi za Magharibi, sana sana Marekani. Katika kikao hicho, waziri wa ulinzi wa Urusi amelaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya majengo ya kidiplomasia ya Irani mjini Damascus na kusema hatua ya Irani ya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli ilikuwa kwa mujibu wa haki halali ya kujilinda. Astian, jenerali huyo, na Shoigu pia jenerali huyo, wamesisitiza kuhusu ushirikiano wa nchi hizi mbili ili kukabiliana na vitisho vya kigaidi wanaotaka kujitenga na wenye msimamo mikali katika nchi zao. Ni Iran, ni China, ni Urusi. Ni ushirikiano wa kijeshi kati ya Iran, China na Urusi. Hawa watu ni wanachama wa jumuiya inaitwa Shanghai. Hawa watu ni wanachama wa jumuiya inaitwa BRICS. Shanghai na BRICS zinatengeneza eneo linaitwa Eurasian, Europe na Asia. Kuna muungano wa kijeshi unakuja unaitwa Eurasian. Sisi yetu macho.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.